Kuongezwa ushuru zaidi wa muguka. Sasa kuna baadhi wanaamini kwamba mmea ule uendelee kulimwa, lakini matumizi yake yapigwe marufuku
Ukauzwe wapi sasa?
Wanauza wapi?
kwa sababu unatuingizia pato.
Wanaupeleka kwa nani?
Unawaingizia pato kutokea wapi?
Unaingizia pato ukiuza, kwa sababu ndio maana wanadai hata ushuru upande ili serikali ipate pesa, lakini tayari madaktari wanasema kwamba umeleta athari kubwa sana mpaka sasa, na hata wao wenyewe pia ambao ni magavana na wabunge kwenye zile kaunti wamesema kwamba imeleta muguka, imeleta athari kubwa sana kwa vijana ambao ndio watumiaji wakubwa sana wa hiyo mirungi, si ndio eh?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo athari ipo, lakini kuna mmoja kwenye kaunti nadhani alikuwa ni gavana pia akasema mmea sio, akasema si mmea sio tatizo, lakini ni bidhaa yake, kwa sababu sasa unaona jinsi ambavyo kuna msigano eh?
Mm.
Mm.
Wanaitaka na ndio maana kilio chao kuongezwa kwa ushuru ili isiwe inapatikana kirahisi, lakini kitu ambacho huwezi kuzuia kwa sababu ile ni mihadarati kama mihadarati mingine tu.
Mm. Mm.
Hata ukiongeza ushuru kwa kiasi gani, bado watu wataitafuta, na kuna watu ambao tayari ni addicted, kama ambavyo wao wanasema kwamba kuna vijana wameathirika sana kutokana na matumizi ya hiyo miraa ama miguka hiyo, si ndio eh?
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo lazima wataitafuta tu kwa namna yoyote ile.
Tayari wako na hiyo addiction na kwa mujibu wa tafiti ambayo ulifanywa kwa niaba ya serikali ya Kenya na wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi ambacho kipo katika bonde la Ufa, umebaini kwamba hayo majani ya miraa ambayo ndo muguka inayofahamika kama mirungi huku sisi tunaifahamu hivyo, inazuia ukuaji wa manii
Ndio. Yeah, muguka. Huku kwetu inaitwa mirungi ya. Haya.
Mm.
na ulaji wake unaathiri nguvu za kiume.
Walipokuwa nakimbilia jambo limewaka.
Na ulaji kwa mujibu sasa hii tafiti, ulaji wa kipindi kirefu cha miraa unafanya mbegu za kiume za wanaume kufa haraka pindi zinapowekwa kwenye inapokuwepo sasa kwenye tendo sasa lile lenyewe tendo la ndoa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo huwa zinakufa.
Hizo ni athari hizo.
Hizo ni athari ambazo zimetoka na kutokea chuo cha Moi chini ya mtafiti wa chuo hicho kikuu cha Moi Ochiba Lukanda. Kwa hiyo zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Tuliwahi kuzungumza na
Kwa hiyo wao wamesema kwamba ziendelee kwa sababu utafiti ndio hiyo imetoka na kutokea nchini kwao,
ya na ni wataalamu wao pia. Na wameshaona athari.
wataalamu wao ndio wamefanya utafiti na yes, wameona hiyo athari.
Na
Kwa hiyo athari wanataka waihamishie sehemu nyingine, yaani iendelee kulimwa lakini isitumike
Iongezewe lakini isitumike. Sasa wanataka upeleke wapi ambaye yeye akaathirike na hayo matatizo hayo?
na haya matatizo ambayo tayari yameshakuja yamesha nanili kutokana na utafiti ambao umefanywa.
Sasa tuwasikilize baadhi ya magavana katika kaunti mbalimbali pale nchini Kenya wakati wao wakiweka mjadala walipokutana kwa ajili ya bunge la taifa.
Tayari.